Naam, suala jingine linasema mashirika mengi hapa Omani yanawapa wafanyakazi wake matibabu ya bure kwa kupitia kampuni za bima. Wafanyakazi hupewa kadi maalumu ya bima yao wakati wowote atakaoumwa mtu, basi huenda na hiyo kadi katika hospitali yoyote na kupata matibabu ya bure, na hilo linawafaa sana wafanyakazi kutokana na gharama kubwa za matibabu hayo mahospitali ya binafsi. Je, ni halali kwa kutumia hii bima ya afya? Jawabu ni kwamba ikiwa bima hiyo sio bima ya Kiislamu ambayo inaitwa takaful, yani watu kuwa wanashirikiana katika sanduku la bima hiyo, kwamba wote wanakubaliana toka mwanzo kwamba hii mali ambayo tunaichanga hapa ni yetu sote, kwa hivyo imfae kila mmoja wetu, pamoja na kwamba mali ile haizalishwi isipokuwa kwa njia za halali. Hizo ndio zinakuwa bima za Kiislamu. Kwa hivyo ikiwa hiyo bima si ya Kiislamu, ni bima ya kibiashara kama kawaida, basi kama wanavyosema wenye ilmu, hiyo inakuwa ni kama bahati nasibu au ni kama kamari, kwa sababu watu wote wanalipia, lakini wanaonufaika si wote, wananufaika wachache, wengine hawanufaiki kabisa. Inakuwa ni mfano wa kamari. Kwa hivyo ikiwa bima iliyokuwa si ya Kiislamu, basi hata kama shirika lenyewe ndilo ambalo linailipa bima, mfanyakazi hakatwi chochote katika mshahara wake, inakuwa huyu mtu haimfalii kutumia isipokuwa kile kiwango ambacho amelipiwa na shirika lake. Ikiwa hapana budi, shirika lake ndilo linamlipia, wala halimkati yeye, kwa maana yeye hana khiari, kapewa tu hiyo kadi kwamba ni katika malipo yake, kwa maana pewa matibabu bure kupitia shirika la bima, basi vile vile anatakiwa asichukue katika gharama za utibabu zaidi ya kile ambacho amelipiwa. Na anaweza kujua akiuliza kampuni yake au shirika lake kiasi gani analipiwa kila mfanyakazi kwa mwaka. Kwa hivyo matibabu ambayo atayafanya basi yasizidi kile kiwango ambacho analipiwa na kampuni yake, vinginevyo atakuwa anatumia mali ya watu wengine, na hilo kwa kweli halifai. Kwa hiyo kama tunavyosema, wenye ilmu, bima zilizokuwa si za Kiislamu wamezilinganisha na kamari au bahati nasibu, na wakasema kwamba haifai kuzitumia au kushiriki ndani yake isipokuwa kwa dharura, na inapokuwa dharura basi mtu asizidishe kile kiwango ambacho amelipa au amelipiwa kwa hali kama hii ya mashirika. Wallahu a'lam.